Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.
Bwana, mwakani nataka kumuoa Mama Ian. Najitafutia zangu mahali nikalipe mahali nimuoe Mama Ian. Kwa wadau nipeni mitikasi, nipeni mipango.
Yeah.
Ndo hapo hapo likanicheki eti kwa bwana wewe nakupa kazi Mlimani City. Umenielewa. Kwa hiyo ni jambo la heri au vipi bwana, ni jambo la poa kwa sababu tupo kwenye wakati wa kupenda mipango, so kupenda story story au vipi bwana? Kwa sababu mimi katika vitu sifanyi sasa hivi ni story.
Yeah.
Yeah. Ukinipa mipango poa, usiponipa mipango pia fresh.
Mashabiki mimi naamini mashabiki wa Linex kwa mwaka 2024 wamemisi kupokea kazi zako nyingi sana Linex.
Yeah.
Hebu tuambie shida ilikuwa ni nini hatujapokea kazi za kutosha?
Hakuna shida, unajua mimi ni mwanadamu.
Yeah.
Apart from nini sanaa, nina maisha yangu binafsi.
Sure.
Yeah. Kwa mfano mwaka huu nimepata mtoto, umeelewa? Ndo kwanza mdogo na miezi 7, nilee, umeelewa, nifanye mziki, it doesn't make sense, umeelewa? Haiwezekani, umeelewa? Yeah. Na kwa mara yangu ya kwanza kwenye maisha yangu sijawahi kuwa yani, na watoto by the way, ila sijawahi kwamba nimelea mimba ya mwanamke, ameenda leba, niko pale, amejifungua, natoka naye narudi naye nyumbani, sijawahi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa nataka kupata, I was just want to get experience, yani kupata experience ya mwanaume yani, au baba anatakiwa awe ni mtu wa design gani. Kwa hiyo nisingeweza kufanya kitu chochote ngumu, yes, isingewezekana.
Yeah, kabisa. Hongera sana bwana.
Nakushukuru sana.
Hivi baada ya kolabo yako ya Salima ile ambayo ulifanya na Diamond Platnumz, ni miaka mingi sana ambayo imepita, mliwahi kukaa tena karibu pamoja kupiga story, labda kutamani kufanya kazi nyingine pia ya pamoja?
Yeah, tumeshawahi kuzungumza, sitaki kuongea sana. Tumeshawahi kuzungumza na nadhani tumwachie tu Mungu na wakati. Unaelewa, nikisema tumwachie Mungu na wakati, kuna vitu kibao vya kufanya au ambavyo tutafanya. Umeelewa? Ujue good enough ni kwamba yani umu ili mziki ufe, mimi nife pia.
Lakini una miss zile flavors za Salima zile.
Na miss vipi yani?
Eh?
Na miss vipi?
Mashabiki zako vijiweni wanasema
Kitu kingine pia hapa nikwambia kitu kingine ambacho labda wewe hujui ni kwamba Salima hajawahi kutoka trending toka imetoka.
Kabisa.
Iko on trending toka imetoka.
Sure.
Mnaweka ma content yenu nini nini, sijui udaku, sijui nani kafanya hivi, huyu kafanya hivi, kafanya vile. Lakini Salima haijawahi kutoka trending.
Moto vile vile.
Toka imetoka. No, on trending YouTube haijawahi toka. Na ni kwa sababu ulifanyika mziki. Kwa hiyo kama ulifanyika mziki, maana yake tegemea mziki.
Mashabiki wanatamani sasa nyimbo mpya kati ya Linex na Diamond.
Ndio maana nimesema hivi, ni mambo ya kumwachia Mungu na wakati.
Yeah.
Kwa sababu sisi sio wapangaji. Unajua mimi na Nasibu tumeshakutana kama mara tatu hivi kwenye wimbo.
Sure.
Tukutana kwenye Kigoma, tukutana kwenye Taifa cha wapi, tukutana kwenye Salima. Na hatujawahi kupanga. Mimi na Nasibu tukutana, oh, tu lingine nini? Au tufanye, yani inakuwaga hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho mnatakiwa kusikilizia ni kwamba ni wakati na yani kumwachia Mungu na wakati.
Sure.
Yes. Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana bwana Linex.
Ya bwana, mimi niko hapa, kazi yangu mimi ni moja tu, nikuja kwa wana hapa, na hii ndio mara yangu ya kwanza nakuja kufanya show ambayo ina watu wanachekesha, wanatusaidia jinsi ya kusurvive. Unajua this is life.
Yeah, sure.
Maisha bila kucheka, nikisema maisha bila kucheka sema haiwezekani.
Haiwezekani.
Maisha bila kucheka, nyie hamwezi waandishi.
Haiwezekani.
Maisha bila kucheka,
Haiwezekani.
Haiwezekani.
huwezi kuishi bila kucheka. Kwa hiyo tunashukuru wasikilizaji wetu wanatusaidia, tunaweza kusurvive kwa sababu wana create content au vitu bwana ambazo zinasababisha tukiangalia, hata kama una vitu vyako kwenye kichwa chako una enjoy life.
Sure.
Na hii ni mara yangu ya kwanza, nadhani wote wale mimi sijakutana nao live kwanza. Wale ndugu wachekeshaji sijakutana nao wote wale.
Kwa leo ni mara ya kwanza.
Sijawahi kuwaona live yani.
Acha bwana.
Aliye juu Mungu.
Lakini Linex, nimeona kwenye Instagram page yako umeachia EP ambayo ina nyimbo 5.
Hapana, hiyo EP imetoka mwaka jana.
Ah, okay.
Kwa sababu mimi nafanyaga vitu ambavyo havifi mama yangu.
Kwa ile ulirepost tu?
Nimechukua tu kitu changu ambacho nilifanya kwa sababu unajua haimaanishi kwamba nikifanya mziki mwaka jana sitaki kupromote leo, kwa sababu bado watu wanasikiliza. Na ndio maana nakuta namba ziko pale. Nakuta labda kama jana ilikuwa ina namba 5, kesho kutwa nakuta ina namba 10. Kwa means kwamba people still listening.
Yes, lakini nimeona umefanya nyimbo na Lady Jaydee na ukasema kwamba ni ngoma ambayo unaikubali sana na umependa kufanya nyimbo na Lady Jaydee.
Nadhani sidhani kama kuna msanii Tanzania ambaye hajawahi ku dream kufanya wimbo na Lady Jaydee. Sidhani, yes. Kwa sababu unajua ni dada yetu, ametangulia kwenye game na amefanya mbanga nyingi sana. Umeelewa, amefanya vitu vingi sana kwenye hii game. Kwa hiyo kupata nafasi kufanya kazi na dada ni it's a blessing. Yes.
Yeah, so tutegemee kuperform nyimbo gani kwenye jukwaa leo la One Edition?
Hapa ningependa ni surprise watu. Yeah, I would like to surprise people.
Twende tukacheki bwana Linex.
Okay.
Okay.
Linex ya recently hapa Baraka Da Prince, kama unafuatilia, ameandika kwamba wasanii ambao wanatoa album zao na EP zao ni mbovu na
Pia before hajaandika alichokiandika, mimi niliwapa shout out watu ambao wamefanya album mwaka huu. Kwa sababu album ya kufanya album ni uhai wa sanaa ya mtu. Unaelewa? Yaani ili uweze kuonekana wewe ni mwanamuziki kabisa, weka album. Ukiweka album ile inakusababisha kuonekana mwanamuziki kabisa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sitamjudge kwamba amekosea alichokiongea, sitamjudge kwamba yuko sawa alichokiongea. Umeelewa? Nitakachobakia mimi nitabakia kwenye mfumo wangu mimi. Mimi naheshimu sanaa ya mtu yoyote. Umeelewa? Yes, mimi naheshimu sanaa ya talent ya mtu yoyote. Nilivyoomba hivyo na hamna mtu anaweza akanibadilisha. Kwa hiyo simlaumu kwamba amekosea alichokiandika, wala siwezi kusema kwamba yuko sawa alichoandika au alichosema. Umeelewa? Yeah, but I don't judge anybody.
Okay, Zuchu ametoa albamu yake. Umepata kuisikiliza labda na ngoma gani ambayo imekuvutia zaidi?
Ana ngoma nyingi, nimeona ana ngoma nyingi by the way nzuri. Yaani mimi ni shout out watu wote ambao wametoa album mwaka huu. Na ukiona mimi na shout out kwa bwana, watu kwa nini unajua mchezo wa album kama ni mchezo mfano kama umekufa kwa EP unatoa ngoma mbili tatu, unatazama single tu nini. Kwa hiyo ukiona mtu amepoteza muda wake kama kufanya album means ni mtu yuko serious na vitu vyake na anajua anachokifanya. Kwa big shout kwa watu wote, yani niseme tu hivi, big shout kwa kila mtu ambaye amefanya. Nimemuona Ali ametoa album mwaka huu, leo nimemuona Rayvanny ametoa album mwaka huu, nimemuona Marioo ametoa album mwaka huu. Nimemuona nani? I mean Zuchu ametoa album mwaka huu. Kwa hiyo big shout kwa kila mtu ambaye ameweka album, kwa sababu album ndio uhai wa sanaa ya mwanamuziki. Yaani ili uweze kupata respect as an artist au mwanamuziki ambaye unajua unachokifanya, you need an album. Yes. Yeah. Na tunafurahi wametufungulia pia njia, na sisi pia mwakani akipenda Mwenyezi Mungu na nchi, na sisi pia tupige maalbum pia. Tusipige kwenye single single hizi. I don't hate anybody. Mimi simchukii mtu yote na sijawahi kuwa hater, sijawahi kuchukia anachokifanya mtu mwingine kizuri. Umeelewa? That's me. Umeelewa? Kwa hiyo nadhani nimekujibu vizuri. Asante.
Lakini Linex, battle la muziki wa Bongo Flava sasa
Unazungumzia watu gani?
muziki wa Bongo Flava yani. Kwa miaka ambayo ulikuwa unafanya muziki na sasa hivi unaonaje muziki
This mwaka nilikuwa nafanya muziki na nimeacha lini?
hujaacha, lakini kwa sasa hivi unaonaje muziki unapoendelea Bongo Flava?
This is a game. Hii ni game. Game ni kama jinsi ya kuishi. Umeelewa? Unaona tunavyoishi. Kuna kupanda, kuna kushuka. That's a life. Umeelewa? Apart from music, achana mambo kabisa ya muziki. Hiyo nakwambia nini? Nakwambia it's a life. Maisha yanapopanda yanaposhuka. Umeelewa? Lakini pia huwa nasikitika sana nikiona, unajua mimi katika vitu pia namshukuru Mwenyezi Mungu, na wajua watu ambao walishawahi kupanda, walikuwa wako juu kwenye maisha tu ya kawaida, wakashuka, wakaharibikiwa. Na wajua watu ambao walikuwa wakaharibikiwa kwa sababu ya stress, yani ya kuto kuaccept, yani kushindwa kuaccept ile situation. Pia na wajua watu ambao walikuwa wako juu kimaisha, wakashuka, wakakubaliana na ile hali, wakaanza mwanzo, wakarudi tena pale walipokuwa na wakazidi walipokuwa. Kwa hiyo means kwamba I'm blessed kwamba nina hizo situation zote mbili nazijua. That's why
So tutarajia kwamba umerudi tena kwa mara nyingine tena.
I'm getting back to the game. It was just a part of the game. Yeah. Sure. Thank you so much.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.